Yep, wakati bado dunia inahangaika na swala zima la corona, na hapa kwetu Afrika bado tunasana na corona of course, si ndio? Lakini mbali na hapo, mbali na corona, bado kuna vitu vingine vinahitajika kuendelea bwana, au sio bwana? Bado kuna burudani na vitu vingine vingi sana, au sio bwana? Yep, naitwa Jovinus Livinus, lakini ukipenda pia unaweza kaniita mkali wao, na ukidunda zaidi unaweza kaniita Mani Prodinga kutokea mjengoni. Hii hapa ni Cok TV of course. Tunakuaga online kila siku ya Alhamisi, si ndio? Yes, leo nipo na mshikaji wangu mmoja hivi. Huyu jamaa ana jina fulani hivi zuri sana, anajiita Bell Wizzy. Huyu mshikaji anafanya Bongo Flava, si ndio? Kuna wasanii wengi sana ambao wanafanya Bongo Flava hapa nchini kwetu Tanzania, si ndio? Of course tupo Mwanza, si ndio? Eh? Yes, hapa hapa Mwanza huwa kuna washikaji wanafanya mziki mzuri sana sasa Bongo Flava, si ndio? So baadaye tutapiga piga naye story sana upate kuelewa mengi sana, si ndio? Lakini of course asante sana mshikaji wangu ka Jolly Master, huyu jamaa huwa namkubali sana, kameramani wangu, au sio? Eh? Yes, mwaka 2020 bado kama vile miezi kadhaa hivi kuingia katika nusu mwaka, bado kama miezi miwili na nusu au mitatu hivi tuingie katika nusu mwaka, si ndio? So we kama ni msanii tutafute sisi hapa Cok Media, kila kitu kinakuwa poa kabisa, kinoma noma. So kama una talent, kama unaimba, of course kama unafanya maigizo, of course kama wewe ni comedian, of course kama una talent yoyote ile ambayo unahisi kwamba binadamu wanaweza wakaenjoy kupitia kipaji chako, tutafute tu Cok Media, tuko hapa hapa Mwanza. So kama una issue na ambayo unaitaka isambae kwa haraka sana, cha kufanya tu una subscribe to Cok TV, si ndio? Vitu kama hivyo, kila kitu kinakuwa murwa. Oya, mambo vipi babu?
I say fresh.
Aina noma, huyu jamaa anafanana na mshikaji mmoja hivi anaitwa Kopa. Huyu Kopa bana ni msanii mwaka 2015 hivi. Yes, 2015 14 mshikaji alikuwa anafanya Bongo Flava, jamaa mpaka alifanikiwa kutusua mpaka South Africa sasa hivi anaishi, si ndio? So, we kama ni msanii, angalia, kaa hapo hapo, kila kitu kinakuwa ni murwa murwa. Oya, tutapiga story hivyo, ni aje babu?
I say fresh mzee baba.
Bell Wizzy. Kwa nini ni Bell Wizzy?
Bell Wizzy tafasiri yaani kwa haraka haraka ni jina fulani hivi amazing kwa sababu limetokana na jina langu la halisia, afu pia kuna role model wangu nimkubali, kwa hiyo nika combine hayo majina ya the way nikajiita kuwa Bell Wizzy.
Haina noma, lakini mimi mpenzi mtazamaji wa Cok Media ni kwamba nataka nielewe huwa ni kwa nini wasanii wengi sana huwa wana role model. Sielewi kwa sababu gani?
Role model ni mtu ambaye unakuwa unamtazamia kwanza kwa haraka haraka, afu pia na kuinspire sana katika game. Kwa hiyo lazima uwe na role model.
Lazima eh.
Yaani lazima.
Haya, hey, role model wako ni nani kibongo bongo au nje ya Tanzania?
Kibongo bongo kuna Country Wizzy mwenyewe, nje kuna Wizkid, kuna Wiz Khalifa, au ni watu ambao nawakubali sana.
Aha. Huyu jamaa alishamstukia, ndio maana hata design anavyoweka nywele zake kama Country Wizzy, au sio? Lakini fresh, wewe kama pia ni msanii na ukitaka utusue fresh, kuna watu wa kukopi, lakini usikopi mabaya, kopi tu mazuri, kila kitu kinakuwa poa, si ndio eh?
Yeah.
So imekuwaje wewe mpaka ukajidumkiza katika masuala ya muziki, inakuwaje yani?
Katika masuala ya mziki bana, ni kitu ambacho nakipenda sana, afu pia mziki ni career. Yaani ni kitu ambacho nakikubali sana, yaani ni kitu ambacho na malengo nacho na pia na vitu vingi ambavyo navitazamia sana nivipate katika mziki. Kwa hiyo mziki ni moja kati ya kitu ambacho nachokikubali sana mimi.
So muziki unaupenda wewe au wewe ndio unapenda muziki? Au muziki unakupenda wewe tuseme?
Mimi kwa sababu vyote hivyo vyote vinategemeana, kwa sababu huwezi ukafanya mziki kama mziki wenyewe hukupendi au wewe hupendi mziki. Lazima ufanye kitu unachokipenda kwanza, the way ndo usambazie, yani ufanye kitu unachokikubali kwanza, kitu unachokipenda. Kwa hiyo mimi mziki ni kitu ninachokipenda yani.
Haina noma. Kama unaendelea kuniangalia na wewe kama ni msanii, kama unapenda mziki, fanya kweli mziki. Unajua kila kitu huwa kina mahesabu yake. Amini kwamba kile kitu ambacho nakiamini wewe ndio kila kitu ambacho kitakuja kukutoa ya katika maisha. Wasanii wengi sana huwa sometimes huwa wanakata tamaa. Ni kwa nini watu wanakata tamaa sana? Hasa underground.
Kiukweli hapo brother, katika masuala ya mziki wengi wanakata tamaa kwa sababu changamoto ni nyingi sana katika masuala ya mziki. Isitoshe pia masuala ya management inakuwa ni kazi sana, afu pia masuala ya kipato kama mtu unakuwa hauna kazi ambayo umejiwekeza. Kwa hiyo katika swala zima la mziki lazima kidogo tunakuwa tunapata tabu sana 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 kabisa, tunakuwa huku level za chini kidogo, lakini tunazidi kuomba sana ni mapokezi kidogo yawepo.
Haina noma. So challenge kubwa ndo kama hizo kwamba mnakuwa mna management. Wewe hauna management eh?
Mpaka Mpaka hapa nilipo sina management.
Lakini mimi nakumbuka kuna kituo fulani hivi nilikuwepo lakini wenzako nilikuja nikafanya nao interview, mlikuwa mna kundi BSB Family. Before BSB imekuwaje sasa BSB alafu na wewe uko solo artist inakuwaje?
Hilo swali baza watu wengi sana wanaliulizia, kila napopita watu wengi wananiuliza sana ni kwa sababu gani sasa hivi niko nje ya BSB na BSB imebadilika kuwa Young Family. Labda kitu ambacho nipende kuzungumzia tu kwa haraka haraka au kwa msikilizaji apende kufahamu, kwa sababu hata kwenye ndoa yenyewe kuna kitu kinahitajika, kunahitajika upendo, nidhamu, pia uaminifu. Kwa hiyo vitu kama hivyo mimi kwa upande wangu nilivyoona vipo, kwa hiyo kone isiwe kesi kama nyimbo yangu yenyewe Sina Kesi the way
Haina noma, hapo hapo umenikumbusha wimbo wako unaitwaje?
unaitwa Sina Kesi, Sina Kesi.
Uko produced by?
Sound Baba Production pale Mr. Melk Sound kafanya mixing, katengeneza mdundo, pia video nimefanyia kwa director C7.
Haina noma. So kwa haraka haraka, kama wewe ni mpenzi mtazamaji, I mean kama wewe binafsi, si ndio, unaweza kuambiaje watazamaji ambao wanataka labda kusupport
Cha kwanza kabisa ambacho ningependa kuambia watazamaji wanaotazama Con TV, Cok TV, wanipokee.
Coke TV? Yes.
Cha kwanza wakubaliane na uelewa wangu, kwa sababu na vitu vingi sana ambavyo nahitaji kuvifikisha kwao. Kwa hiyo pasipo mapokezi mazuri, pasipo support ya hapa na pale, siwezi nikafikiza, yani siwezi nikatimiza.
Haina noma, wameshakuelewa. So tupe freestyle hata kidogo tu, unajua sometimes watu lazima utoe freestyle hata kidogo tu. Ushaoa kwanza?
No, sijaoa bro.
Unataka mchumba? Wasanii wa Bongo Flava sana wao wanaimba kwa sababu wapate wachumba, watoto wakali nini, aingie club wa shine, vitu kama hivyo.
I see.
Mtu aimbi kwa malengo, si unajua vitu kama hivyo.
Yeah bro.
Yaani mtu anaimba ili mradi tu awe famous tu, vitu kama hivyo. Oh, fulani yule hapo, lakini unakuta mtu yani aasu ile kwamba mziki akafanyia kazi, anaasu mziki aufanye ubisho, ublazameni.
Yeah.
Umeona akiingia club ashine, angae nini, mademu wakali, vitu kama hivyo. So mziki unaofanya kama vile nini?
Mziki kwanza ni kazi. Kwa mtu anayefanya mziki si kwa ajili ya kuuza sura au sharobaro, mimi nakuwa kinyume naye kwa sababu mziki ni kazi. Tumeangalia kina Diamond, tumeangalia kina Mwana FA, kina Alikiba, sasa hivi wana maisha. So mziki ni kazi bana bro.
Haina noma. Music is work, nigga, si ndio eh? So tupe hata kapela kidogo.
Yeah. Kichwa kimenijuza maana ya maisha, bila kichwa kufikiri mengi yangenifelisha. Kichwa kikawaza nifanye mziki, na mimi yangu biki ndiyo yangu kiki. Wakikaza nyuzi mimi nakaza kamba, natumia kichwa wanakili mimi ni mwamba. Chekecha kichwa kikujuza usivyojua, hip hop ni daktari, kila jipu inatumbua. Kijua kubomoa jua na kujenga, kichwa kinafikiri mikono inajenga. Ise kichwa AKA Ndonga, kama hujomiza kichwa maisha yako hawezi songa. Kichwa kinakufanya uende skonga, kama hujomiza kichwa maisha yako hawezi songa. You let it know.
Eh bana, da mshikaji kiukweli anatisha, ni hip hop, si ndio eh? Kuna tofauti kati ya hip hop na bongo flavor.
Yeah, hip hop. Labda Bongo Flava tu kwa sababu ni kitu ambacho tumezoea, lakini hip hop na Bongo Flava na ni ile ile tu, lakini sema ni muziki tu wa kibongo ya.
Ile ile tu, ni muziki tu wa kibongo, si ndio? Bongo flavor. Sema ni hip hop uandishi, huyu kwa anaimba, si ndio eh?
Yeah, oya, ndio kabisa.
Yeah, vitu kama hivyo. So cha mwisho mwisho labda unaweza ukasema labda unataka nini yani wewe binafsi yani kwa audience, yeah.
Lengo langu mimi mpaka nimefika hapa na ninavyotarajia ni mapokezi mazuri kutoka kwa mashabiki wanaopenda mziki mzuri. Pia naomba sana kama kuna mtu atakuwa yuko tayari kwa ajili ya kunimanage, niko free kwa sababu sina management na pia na kazi nyingi sana ambazo nimezifanya, lakini kwa sababu ya kukosa vitu vidogo vidogo vya hapa na pale na kuwa kidogo na kuwa nipo nyuma. Kwa nahitaji mtu wa kunishika mkono pia na mapokezi mazuri.
Haina noma. So unapatikana wapi na contact zako ili mradi kama kuna watu labda wanataka waje wakutafute wakupate kiurahisi, labda kwenye Instagram, Facebook, vitu kama hivyo.
Tanzania waniamini. Katika Instagram natumia Bell Wizzy, B E L L Wiz ya W I Z Z Y. Pia katika ni Instagram, katika channel YouTube hivyo hivyo Bell Wizzy, ukisearch unanipata, au ukiandika Sina Kesi unakuwa ni rahisi zaidi, track yangu inakuja na interview zangu ambazo nimeshafanya zitakuja pale, kwa hiyo tutakuwa pamoja sana.
Haina noma. Kama unapata kumwelewa mshikaji Bell Wizzy utakuwa umemuelewa, na kama kweli una nia kumsaidia mshikaji Bell Wizzy, ni underground ambayo of course anakuja vizuri sana kwa sasa hivi, si ndio? Eh? Yes, kama wewe ni msanii na unataka pia kuja kufanya mahojiano na sisi Cok TV, tutafute tu, si ndio? Eh? Yes, baadaye baadaye hivi unaweza kuingia katika mitandao ya kijamii zaidi. Sasa Facebook ukiandika tu Cok TV tupo. Ukiingia Instagram ukiandika Cok TV tupo, pale kuna contact zetu, si ndio? Eh? So wewe kama ni mwimbaji na una uhakika unafanya vizuri zaidi, kama unafanya maigizo, kama unafanya comedy fresh sana, hapo ndio sehemu yako tu ya kutusua. Kama upo hapa hapa Mwanza Tanzania, kila kitu kinakuwa poa kabisa. Of course wananiita Jovinus Livinus, lakini ukipenda zaidi unaweza ukaniita askari wako, na ukiyumba pia unaweza ukaniita baba mdogo, siku hizi naitwa eh. Asante sana, this is Cok TV. Ciao.